I hope uko na Jumatano fulani hivi amazing, eh? Yes, niko na story ya Paula pamoja na Harmonize. E bana, hawa wamefuta urafiki Instagram. Najua utakuwa unajiuliza how, kivipi? Basi mimi nikueleze tu kwamba Paula hamtambui tena Harmonize kama baba yake baada ya sintofahamu ambayo inaendelea kati ya Harmonize na mama yake ambaye ni Kajala, eh? Tunamzungumzia Kajala Masanja, Frida Masanja. Paula amemposti baba yake na kiukweli ni kwamba kama tunavyozungumza sasa hivi, yani napokusogezea story kuhusiana na Paula na Harmonize, ukiingia kwenye Instagram page ya Paula, kwenye Insta story yake utakutana amepakia picha ya kwake akiwa mdogo pamoja na mama yake pamoja na baba yake. Tunamzungumzia P-Funk Majani. Na ikumbukwe, na natamani watu waelewe hichi kitu ambacho naenda kukizungumzia kwamba Paula alishawahi kuzungumza mara kibao tu, yani zile misunderstandings zilizotokea. Amekuwaga ni moja kati ya mtoto ambaye yuko so disappointed na Harmonize. Hayupo kivile, na ndio maana kipindi fulani, na sio kipindi fulani, almost kama miezi mitatu tu baada ya mama yake kurudiana na Harmonize wakakaa kidogo, watu wakawa wanasema tunampa tu muda Paula, Paula huwa yupo kwa ajili ya manufaa, ameshafundishwa kuwa kwa ajili ya faida na mamake na vitu kama vile, unaona, just for money na vitu kama vile. Alafu akisha kwamba amekipata alichokuwa anakitaka kwa Harmonize, atatengeneza tena mahusiano ya mama yake pamoja na Harmonize ya Sky Mkao. Lakini kuna watu wengine wanazungumza, wanasema damu nzito kuliko maji. By the way, is that really? Ni uhalisia uliopo guys. Let me tell you, ni kweli damu ni nzito kuliko maji. So what's going on kati ya Paula pamoja na Harmonize pamoja na P-Funk na Kajala Frida ambaye ni mama yake na Paula? Kuna mambo mengi labda sisi hatuyafahamu yaliyoko nyuma ya pazia. Sintofahamu hii ambayo bado inaendelea kati ya Paula pamoja na Harmonize mpaka kumunfollow kila mtu, yani hauwapati tena, yani tayari wameunfollowiana huko Instagram. Kwa hiyo kiukweli tunasema kabisa kwamba tuone hivi vitu vitafika wapi, lakini tunaamini sintofahamu ambayo ipo ni kwa Paula tu na Harmonize, lakini kwa Kajala bado hatujajua ni kwa nini naye Kajala ana ka distance kwa Harmonize, though yeye hajamunfollow Harmonize wala Harmonize hajamunfollow Kajala. Yani ni kwamba tu ile communication tumeiona kama haipo na ile relationship tumeiona kama haipo. Lakini watu wengi pia wanasema maybe Paula anatengeneza attention kuhusiana na hichi ambacho kimetokea kwa mama yake wa kambo. Lakini wengine pia wanasema labda wameona wazime hichi ambacho kinaendelea kati ya Anjella pamoja na Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla, yani Konde Gang. Sasa sisi tunashindwa kuelewa ni kweli ni kiki ama ni kwamba kuna uhalisia na kuna ambayo inaendelea sisi hatuyafahamu. By the way, tunafahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ukisha kuwa star, ukisha kuwa msanii, kadri ambavyo siku zinazidi kusogea lazima ukame up na kitu kipya, yani ile creativity ni kitu ambacho sisi tunakihitaji, lakini sio kiki. Unajua tofauti inakuja hapo. So out of kwamba kuna kuspend time, kuna vile vitu ambavyo wamewahi kuvifanya pamoja kati ya Kajala pamoja na Harmonize kama tunafahamu. By the way, Kajala ni meneja wa Harmonize, unaona? Na ukiingia kwenye bio yake Instagram, Kajala hajafuta kitu chochote kuhusiana na yeye kuwa kama nani kwa Harmonize au kivipi, bado iko vile vile kwamba yeye ni meneja wa Harmonize. Ambacho sisi tunaona tu ni tofauti ni kwamba mbona hatuwaoni gym pamoja? Mbona kuna ka distance ambacho hatukaelewi kati ya Kajala pamoja na Harmonize? Mbona kuna mambo ambayo yanaendelea, kuna sintofahamu zinazoendelea na mengine mengi ambayo hatuyaelewi kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Sintofahamu ambayo mpaka sasa hivi hakuna aliyezungumza jambo na hakuna anayesema kwamba kuna utofauti. Sasa hii sintofahamu ambayo inaendelea ya Harmonize na mama yake na Pau, kiukweli na Pau kuanza kumposti sana baba yake, Pau anamposti sana baba yake sasa hivi, yani sana P-Funk pamoja na mama yake ambaye ni Kajala. Sasa watu wanajiuliza why, mbona kama Paula sasa hivi yuko so close na na familia, yuko so close na mama wa kambo. Nini ambacho kinaendelea? Yani kama design fulani hivi amkubali sana Harmonize, yani kwamba ile bora mama wa kambo kuliko baba wa kambo, ndicho ambacho anakimaanisha hapo Paula, kwa sababu hicho anachokiposti na what's going on hivyo anavyofanya na afanyi hivyo kwa Harmonize, sisi tunaamini anamkubali sana mama wa kambo kuliko baba wa kambo ambaye ni Harmonize. So Paula na Harmonize kuweza kufuta urafiki Instagram, ambako ukienda kwenye page ya Harmonize au mkuti Paula, na ukienda kwenye page ya Paula au mkuti Harmonize. Watu wanazungumza mambo mengi sana, anasema labda yalokuwemo katika story za Mwijaku, labda kuna ukweli fulani hivi ambao unaendelea, au yaliyokuwemo kwenye zile story ambazo zinaendelea ambazo watu walikuwa wanazizungumza kwa chini chini kati ya Harmonize na Paula, maybe kuna uhalisia. Lakini pia twende ndani turudi nyuma. Ukiingia kwenye posti mbalimbali za Paula, nyuma hivi alikuwa katika tags zake amweki Mwijaku kabisa. Lakini sasa hivi katika post ya mwisho ambayo yeye ameweza kuipakia Paula, by the way ameweka hashtag za Mwijaku ziko pale, utaikuta. Nenda tu kwenye page ya Paula, ukienda kwenye post ambayo amempost mama yake ambaye ni Kajala, alafu akamposti babake ambaye ni P-Funk, alafu akamposti yeye hapo Paula, basi utakuta pale kuna hashtag za Mwijaku, kuna hashtag za Wasafi, kuna hashtag za watu kibao tu ambao walikuwa hawana sintofahamu nzuri na Paula. Je, kwa nini sasa hivi Paula anafanya hivyo? By the way, tufahamu kabisa ya kwamba na kuingia akilini wewe unayenisikiliza na kunifuatilia kwamba Paula bado ni mtoto mdogo. Paula bado hajavuka teenager, bado yuko kwenye teenager na inamsumbua mbaya kabisa, yuko kwenye foolish age. Kwa hiyo yamkini ikawa hata sintofahamu ambayo yuko kati ya Harmonize na mama yake Pau, yamkini ikawa yeye Pau basi anatumia hivyo kuweza kumuumiza Harmonize kwa namna moja ama nyingine, ama ikute kweli kuna vitu vingine ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu na Paula basi ameamua kuwa wazi kwa mama yake kwa namna moja ama nyingine, ama ikute ni mastori story tu na makiki mjini yanatengenezwa kinamna hiyo hapo, cause tunafahamu sasa hivi Paula anahitaji attention kubwa sana kwa ajili pia ya kuendeleza jina, ili aendeleze kutengeneza brand. Na brand inatengenezwaje? Ni lazima pia uhakikishe kwamba utoke kwenye masikio ya watu, utoke kwenye midomo ya watu, yani kila saa wanakuzungumzia just Pau, just Pau, just Pau, Kajala, Masanja, Harmonize, Pau, Pau, P-Funk, hivyo na hivyo. Na pia maybe pia anataka attention hivyo ili pia kutengeneza attention zaidi kwa mama yake wa kambo, ambaye mpaka sasa hivi stories zilizopo ni kwamba mama yake na Paula wa kambo akaunti yake ya Instagram imekuwa hacked, so anachomsaidia hapo mama yake wa kambo ni ili aweze kupata tena wale followers, ili aweze kurudisha ile akaunti yake ambayo imekuwa hacked na ambayo ameikosa kabisa, hawezi kuipata. So kiukweli mambo ni mengi, mastori ni kibao mjini, lakini mimi nikahakikisha katika zile popping story, zile 100 story ambazo ziko hurt, zina trend kindakindaki kabisa, mwananzengo nikaona nikupatie hii moja cause is the whole one story. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini katika yote tisa usisahau ku comment yako ni ya muhimu. They call me by the name Dodo. Bye bye.